Kama alivyoongea Mheshimiwa Diwani, nilivyoongea Mheshimiwa Mwenyekiti, si mara ya kwanza mimi kufika hapa. Hii ni kabisa mara ya tatu nikija mimi mwenyewe na kamati ya usalama, lakini pia tumekuja hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule. Ni kweli ukifananisha na mara ya mwisho tulivyofika hapa, leo unaona kuna hatua kubwa imepigwa ya ukamilishaji wa mradi, lakini bado vitu vichache sana vidogo sana vya kukamilisha mradi. Na ni kwa sababu hiyo ukizingatia uhitaji, nazungumzia wakazi karibu 49,000 wa eneo hili la kata ya Nkuhungu, lakini na ziada ya watu wengine karibu 70,000 wa maeneo jirani ya Mnadani, lakini pia Nala na Mbuyuni. Kwa hiyo maana yake kituo hichi kina umuhimu mkubwa sana kukamilika haraka. Kinapochelewa kukamilika haichelewi muundombinu wa jengo. Kinachochelewa ni nini? Ni huduma kwa wananchi wetu. Watu hawana interest ya kuona jengo kama hiyo, watu wana interest ya kuona huduma. Kwa hiyo la kwanza nipongeze mkurugenzi wa jiji Bwana Mafuru na mstahiki meya wa jiji la Dodoma kwa kuweka kituo hichi cha afya hapa katika sura ya kuongezea jitihada za wananchi walioanza kujenga zahanati. Ni jambo hili la kupongeza, tuwapigie makofi kwa kufanya jambo hilo. Inawezekana mradi huu ungebaki kuwa zahanati, sasa hizi ingekuwa imefanya nini? Imekamilika. Lakini lile wazo la kulipanua sasa kwamba iwe ni kituo cha afya, wazo jema limekuja pia na mahitaji makubwa ya kibajeti, na ndio maana kumekuwa na huo ucheleweshaji. Kwa hiyo ningeweza kulaumu kwa sura ile ingekuwa zahanati haijakamilika, lakini kwa dhana ya kupanua huduma, mimi nadhani nipongeze kwamba jambo hili ni jema na litahudumia watu wengi. Tunafahamu zahanati ina kiwango cha mwisho cha utoaji wa huduma, lakini kituo cha afya kina huduma ambazo zimepanuka zaidi, ikiwemo kulaza wagonjwa, ikiwemo na maabara, ikiwemo na sehemu ya kufanya upasuaji, uzalishaji wa kina mama na kadhalika. Kwa hiyo itatupatia huduma bora zaidi katika maeneo ya karibu na wananchi wetu. Hili ni jambo jema. Rai yangu ni kwamba kwa hakika, kwa hatua iliyofikiwa, kwa fedha ambazo tayari zimeongezwa za kukamilisha kituo, kinachotakiwa hapa ni weledi, mawasiliano mazuri na uzalendo. Na nihimize hili la uzalendo na la uzalendo ili mradi huu ukamilike. Na katika hilo maagizo ya kamati ya usalama ni kwamba wakati tunaendelea kuweka jiwe la msingi kama sehemu ya maadhimisho, hatuwezi kuweka jiwe la msingi tukiadhimisha muungano alafu mradi ukae miezi miwili mbele hujakamilika, haiwezekani. Kwa hiyo naweka jiwe la msingi hapa, lakini commitment yangu na kamati ya usalama, ndani ya wiki 3 mradi huu uwe umekamilika. Nitapenda kurudi hapa tarehe 15 ya mwezi wa 5 nikute tunafungua mradi uliokamilika, hakuna kazi inayofanyika tena ya ujenzi. Nitashukuru sana mkurugenzi kwa hatua hiyo, nikikuta pia tarehe hiyo kuna wafanyakazi kuna nini wanaanza kufanya kazi, sio tarehe 30 tena ya mwezi wa 6. Sijui kama tunaelewana kwenye hilo jambo. Kwa hiyo kuna fedha mnataka mfanye mapitio, hela mlioletea haitoshelezi kwa sababu gani? Umelisikia hapa, it's okay, fanyeni hivyo kwa sura ya ukamilishaji, lakini wiki 3 nije nikute hapa mradi huu umekamilika. Ndugu zangu, kwa heshima ya muungano na maadhimisho tunayoyafanya, jambo hili mlichukulie kwa maanani. Mtu akitaka aone rangi yangu halisi, nifike tarehe 15 hapajakamilika, alafu tunarushiana mpira, nitahangaika na watu hapa.